Ndugu mtazamaji wa Njombe TV, hapa tuko Tunduru Masasi katika Jimbo Katoliki la Tunduru Masasi, na kuna watu wengi na wageni wengi, wengine wazungu kutoka Marekani na wengine wametoka katika majimbo mbalimbali. Na hapa nina mwenyeji wangu atajitambulisha kwa majina yake na ataweza kutuelezea kwa ufupi ni mambo gani ambayo yanaendelea hapa. Karibu dada.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Habari ya wewe?
Nzuri.
Habari za kongamano?
Nzuri.
Karibu sana.
Asante. Nimeona kuna watu wengi hapa, nimeona pia kuna wazungu na watu sura zimeongezeka, sura ngeni. Ni jambo gani unaweza kuelezea watazamaji waweze kuelewa?
Hapa kuna kongamano la Roho Mtakatifu ndani ya Kanisa Katoliki. Ni kongamano ambalo limeandaliwa na Jimbo la Tunduru Masasi kwa mara ya kwanza. Karismatiki ndio inaanzishwa hapa Tunduru Masasi. Na hili kongamano limekuwa la kihistoria. Na sio kongamano tu sasa la kijimbo, naweza kusema la kihistoria, manake kwa mara ya kwanza wanakuja wazungu kutoka Marekani. Tuna viongozi wa taifa wako hapa, viongozi wa kanda wako hapa, kanda ya kusini kina Gaudens wako hapa. Pia tuna wahudumu mbalimbali wa kusifu na kuabudu, na waombezi. Kwa hiyo kongamano nimeona ni zuri, na ujumbe wa kongamano kutoka kitabu Injili ya Yohana sura ile ya 10 aya ya 10. Mimi nalikuja ili wawe na uzima kisha wanao tele. Kwa hiyo tunawaalika watu wote wa Tunduru, kwa kweli ujumbe ni mzuri na mmekuja kutufanya Wakatoliki tumezoea semina tu za Legio Maria, Fatima ndani, lakini hatujawahi kufanya kongamano la nje. Kwa hiyo limekuwa kama ni mshtuko. Wengine wanafikiri hii ni walokole.
Hebu niambie mwitikio. Vipi mwitikio wa wanatunduru wenyewe, wanatunduru Masasi?
Mwitikio kwa mara ya kwanza alikuwa kama wanashangaa, lakini sasa naona wanaeleweka vizuri. Na naona leo itakuwa ni tishio kubwa zaidi. Tumeamua sasa Wakatoliki kutoka nje, maana nuru imeshuka, nuru imetuangazia.
Naweza kutaja baadhi ya wakufunzi kwa ajili ya kongamano hili?
Tulianza na Serena Kolombani, alitokea jimbo la Dar es Salaam siku mbili. Leo tutakuwa na Tony Edward, tutakuwa na masista, tutakuwa wengi. Wengine majina sijawakariri, ila wapo wazungu, masista, mapadri. Na padri mwingine leo ametuongozea misa, amehubiri vizuri juu ya ukarimu. Ibrahimu aliwakaribisha wageni. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 17 tumesoma leo.
Hebu nikupe nafasi basi uweze kualika watu wote wa Tunduru Masasi na majimbo mengine ili waweze kushiriki. Mtakuwa hapa na pia uwaelezee kwamba mtakuwa hapa mpaka lini na mambo gani ambao watayapata kama watafika kwenye viwanja hivi vya kanisa.
Asante sana. Napenda kuwakaribisha wanajumuiya wote wa Tunduru, na wakaribisha jimbo la Tunduru dekania zote, na wakaribisha majimbo ya jirani Songea, Njombe, Iringa, tunakaribisha Mbinga, tunakaribisha Mtwara, Dar es Salaam na nje hata ya nchi tunawakaribisha kwenye kongamano hili.
Ni huduma gani ambazo zitatolewa kwa wiki nzima?
Huduma, kutakuwa na masomo ya Pro Life ambayo kwa ajili ya uhai yatatolewa na familia ya Tony kutoka Marekani, na pia kutakuwa na masomo juu ya vijana, kijana aishi namna gani.
Ndio.
Kuna kijana mwenzao ametoka Marekani naye atatoa semina kwa vijana.
Ndio.
Kutakuwa na somo kwa ajili ya wakina mama peke yao. Kutakuwa na masomo ya watu wote kwa ujumla, namna ya kujitambua sisi Wakristo tuweje kujua kanisa letu linataka tufanyeje. Na
Washa vipi? Washa, kutakuwa na washa
ndio zitakuwepo kuanzia asubuhi, ndio hizo mada zitatolewa pia wakati wa asubuhi.
Wakati wa asubuhi.
Kuanzia saa 3 hadi saa 6 mchana kutakuwa na mkutano wa watu wote kuanzia ile saa 8 kamili.
Ni watu gani wanatakiwa wafike kwenye mkutano?
Ni wote walioumbwa kwa mfano na sura ya Mungu, wote mnaalikwa. Iwe Mkristo usiwe Mkristo, wote tunaalikwa, maanake Injili haimchagui mtu wa kusikiliza. Yeyote tunawaalika watu wote kwa madhehebu yote.
Vipi kuhusu wagonjwa na watu wenye shida mbalimbali kama waliofungwa na nguvu za giza? Unawaambiaje watu kama hao ambao wanaendelea kuteseka majumbani?
Tena tunawakaribisha kabisa. Yesu maanake alikuja ili tuwe na uzima. Maanake ujumbe wenyewe unasema uzima. Maanake kuna uzima wa kiafya, kuna uzima wa kiroho. Kwa hiyo tunakaribisha hasa wale wenye shida ya kiroho, pia tuponye roho zetu, na pia wale wagonjwa wa mwili. Kuna magonjwa mengine yamkini umeenda hospitali umeambiwa huwezi kupona, lakini Yesu hajakwambia utapona. Nao tunawakaribisha. Yesu anasema njoni kwangu wenye kulemewa na mzigo, nitawapumzisha. Hajalishi ni mzigo gani, unaumwa kisukari, unaumwa moyo, unaumwa ukimwi, unaumwa kansa, unaumwa korona.
Basi ndugu mtazamaji, hivi ndivyo tunavyokualika katika viwanja hivi vya Kanisa Katoliki Jimbo la Tunduru Masasi. Tunazidi kualika, tutakuwa hapa kila siku kuanzia leo mpaka siku ya Jumapili ijayo. Mafundisho yatakuwa ni kuanzia saa 8 mchana mpaka saa 12. Tunawaalika wote, karibuni sana kwa ajili ya mkutano. Mkutano na Bwana Yesu. Bwana Yesu anaponya. Usiendelee kubaki nyumbani ukiwa na shida zako.
Usiendelee kubaki na matatizo, njoo kwa Yesu, maana neno la Mungu linasema njooni kwangu ninyi nyote wenye kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Karibuni sana.